Hello dear friends, welcome again to my channel, is me Teacher D. Nimeona leo niweke hili jambo sawa. Kumekuwepo na maswali mengi sana baada ya hizi selections za kidato cha tano kuwa zimetangazwa. Wanafunzi wengi wamekuwa nakuja kwenye WhatsApp na wazazi mbalimbali kuniomba ushauri ni kipi. Sasa naamua nielezee hili jambo kwa ufupi hapa ili kila mtu aweze kulipata. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Katika channel hii tunapeana mbinu mbalimbali za kufanya vizuri kwenye mitihani, lakini mbinu mbalimbali za kuweza kuenda vizuri katika masomo yako. Haijalishi uko chuo, uko level, uko advance, uko primary, nina device kuhusu masomo. Sasa baada ya matokeo ya kidato cha tano kuwa yani zile selection kuwa zimetoka, kuna watu walikuwa na sifa za kuingia kidato cha tano hawajaenda. Kuna watu ambao walikuwa walitegemea kwenda kidato cha tano wamepangiwa vyuo na vitu mbalimbali. Sasa maswali mengi yalikuwa yanakuja, ninaletewa mtu, bwana, maksi zangu ni hizi, sasa nifanyeje? Nilikuwa na D hizo hizo hizo, nifanyeje? Sasa nataka nifafanue vitu kadhaa ambavyo kama hujafanikiwa kwenda kidato cha tano unatakiwa uvijue. Na kama ni mzazi basi mtoto wako hajafanikiwa kwenda kidato cha tano, basi hivi vitu ni vitu ambavyo unaweza ukavifanya. Kitu cha kwanza ni kwamba kama alikuwa amefaulu mtoto wako au ulikuwa wewe ni mwanafunzi umefaulu kwenda kidato cha tano lakini hujapangiwa, cha kwanza usikate tamaa, kwa sababu hii ni first selection. Maanake kuna second selection kutokana na kwamba madarasa ni machache, kuna chaguo la pili linakuja. Unaweza ukawa umekosa kuchaguliwa kidato cha tano kwa temu hii, basi utachaguliwa second selection. Hilo la kwanza kabisa tulijue kwamba bado kuna nafasi ya pili ambayo itatoka, ambayo itawahusu wanafunzi ambao walikuwa na sifa za kujiunga na kidato cha tano lakini hawajaenda. Hilo ni la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo nataka niliweke sawa ni kuhusiana na watu ambao walipangiwa vyuo, right? Yani umepangiwa chuo lakini unataka kwenda kidato cha tano. Ukweli ulivyo ni kwamba kama selection zilishatoka hakuna mbadala wa hapo. Yani kama umepangiwa chuo ni chuo, kama ulipangiwa ni kidato cha tano unataka kwenda chuo basi ni kidato cha tano. The only thing to do ni kwamba either uamue kuapply NECTA kama walivyojibu wenyewe nanili TAMISEMI, lakini unaweza ukaamua kujiunga form 5 kama unaenda kama ni private candidate. Yani unaweza ukaachana na chuo ukaomba kwenda private candidate, ukawa soma shule za private na ukaendelea na kidato cha tano kama malengo yako yalivyo. Lakini jambo jingine ambalo nataka niweke sawa ni kwamba kama unaona umefaulu, una D kadhaa na unaona una uwezo wa kwenda kidato cha tano, basi option zipo kadhaa. Option ya kwanza, una uwezo wa kuamua kulisiti, right? Yani kulisiti ni kwamba kama umekosa labda una C mbili na D kadhaa, basi una uwezo wa kutafuta C nyingine moja ukaingia kidato cha tano. Sifa ya kwanza kidato cha tano kwa private ni kwamba wenyewe hawaangalii balance za combination. Mradi uwe na C flat ambazo ni tatu kuendelea, unaweza kujiunga kidato cha tano na kule kule ukachagua ni kombi gani ambayo unahitaji kuisoma. Kwa hiyo kama umefaulu au unakosa zile credit ambazo ulitakiwa uzipate, una uwezo wa kujiunga kidato cha tano kupitia private, lakini una uwezo wa kulisiti ili upate sifa za kujiunga na kidato cha tano kwa mwaka unaokuja. Kwa hiyo hili ni jambo la muhimu sana kwamba kama unaona una C mbili, yani una C mbili na D na F, unaweza kulisiti na ukapata credit ya kuingia kidato cha tano. Lakini option ya pili ni kwamba kama una D na C na unaona uwezo wa kwenda kidato cha tano una uweze kulisiti, kuna option ambayo tunasema ni ku apply zile tunaita ni vyuo mbalimbali vya kuanzia ngazi ya certificate, right? Yani kama una D kuanzia tano una uwezo wa kuapply certificate, ukasoma certificate, ukasoma diploma, ukasoma degree na ukafaulu zako na ukapata nafasi nzuri ya kazi sehemu yoyote. Kwa hiyo kama unaona unashindwa kulisiti, una option ya pili ya kwenda kusoma certificate ambayo utasoma kozi unayoitaka. Unataka kuwa mwanasheria, unataka kuwa nani, mradi tu si uwe na zile sifa ambazo zinahitajika kutokana na kile chuo ambacho unahitaji kukiomba, mradi uwe kuanzia na D5 kuendelea. Lakini sifa nyingine, kama hivyo vitu vyote unaona vinashindikana na bado ni ngumu, bado kuna option nyingine ya kwenda kusoma VETA, ambapo VETA wenyewe hawaangalii sana cheti, wanaangalia je, wewe umemaliza darasa la saba, umemaliza kidato cha nne, hiyo si hiyo hiyo.
Hiyo kozi ambayo unaomba una sifa ya kuweza kuisoma, una uwezo wa kuimudu, basi. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo nataka niviweke sawa kwamba kama hujachaguliwa kidato cha tano usiwe na wasiwasi. Option ni nyingi. Kwanza kuna second selection, lakini bado kuna nafasi ya kwenda vyuo, bado kuna nafasi ya kurisiti mtihani. Hivyo ndo vitu vya kuzingatia kama hujafanikiwa kuingia kidato cha tano. Nasisitiza tena, katika hii channel ninatoa mbinu mbalimbali za kufanya vizuri kwenye masomo yako. Na pia nafikiria kuanzia mwezi ujao au mwezi unaofuata baada ya ujao tutaanza kuupload masomo kama tulivyokuwa tunafanya mwanzo. Kuna mambo yalikuwa hajakaa sawa, kwa hiyo wazazi, wanafunzi wote tukae mkao wa kula. Thanks for watching my video. It's me, Teacher D. See you next time. Bye bye.